Now, karibuni katika Dr. Saddam Kenya. So the other day I came across a certain article, na hiyo article kulikuwa na watu wanauliza ikiwa mtu unaweza kutumia mkojo ili kuweza kujua if uko HIV positive au uko HIV negative, and that was on Reddit. So the first thing yafaa ujue ni kuwa you can never use mkojo kujua kama uko positive as the only indicator. The normal color ya mkojo huwa iko hivi, it is either pale yellow au iko straw in color. Hiyo ndo the normal color ya mkojo. However, wakati uko dehydrated, mkojo wako inakuwa na dark color, inaweza kuwa dark yellow na vitu kama vile. So hiyo mara nyingi ni kuwa mwili wako hauna maji ya kutosha, so it is trying to conserve as much as possible na itumie mkojo kidogo. Now, wakati mtu yuko HIV positive, in most cases kuna vitu fulani fulani ambavyo huwa inatokea. So ikiwa uko HIV positive, chances ni kuwa utakuwa unatumia madawa, na kama utakuwa unatumia ARVs, baadhi ya ARVs huwa ziko na side effects, na hizo side effects zinaweza sababisha ukapata mkojo ambao uko dark in color au uko dark in color na uko na harufu fulani. So in most cases hiyo ni kitu ambayo huwa inatokea, but pia mkojo kuwa dark in color inaweza ashiria kitu tofauti, so that can be a symptom, an indication, but not necessarily. Vile vile ikiwa uko HIV positive, tuseme bado hujaanza kutumia madawa, alafu ile HIV ika graduate to AIDS, because there is HIV then there is AIDS, then mara nyingi virusi hivyo huwa vinaathiri seli za mwili, na in most cases one of the organs zinakuwa affected is your kidneys ama figo. So mara nyingi watu wanaweza ishia kuwa hata na CKD, chronic kidney disease ambayo huwa inatokea kwa baadhi ya watu, na one of the symptoms ambayo inatokea ni kuwa mkojo unatoka kidogo na mkojo unakuwa dark in color. So pia hiyo inaweza ashiria kuwa mtu yuko na HIV AIDS. Now vile vile virusi vya ukimwi, especially kama umetoka kwa HIV kwa AIDS, inasababisha watu wengine waharishe sana. So ikiwa utakuwa unaharisha, then you realize kuwa you are losing a lot of water, and as a result you might have urine yenye iko dark in color. So ikiwa tuseme tayari uko nao huo ugonjwa alafu ujaribu kufuatilia mkojo wako jinsi ulivyo na jinsi ulivyokuwa kitambo, then you might notice kuwa kuna tofauti. Mkojo unaweza kuwa ni tofauti kidogo, harufu yake ni tofauti, yeah, but huwezi kutumia mkojo peke yake kuweza kubainisha ikiwa uko na HIV. The only way you can go to have a concrete answer ni wewe kuweza kufanya vipimo vya HIV, the normal RDTs kama PCR na vitu kama hivyo. Thank you guys for watching this video. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, nitafute kwenye Twitter, that is Saddam Africa, spelling yake ndio hiyo pale chini. Ikiwa uko na maswali utaweza kunipata pale.